Mama na kile waliokutana naye walimueleza juu ya ubaya na changamoto za muungano, kana kwamba muungano huo umejaa mabaya matupu na hauna jema wala zuri hata moja, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Watu hao wachache kwa kiasi kikubwa walifanikiwa kuwaghilibu na kuwadanganya vijana wetu, hususan hapa Unguja, na kupandikiza chuki, ubaguzi na kuwagawa watu kwa misingi ya eneo walilotoka. Matokeo ya kazi hiyo mbaya na chafu na madhara yake wote tunayafahamu na wala hatuna sababu ya kuyarejea. Ila tunawakumbusha, jogoo hafi kwa utitiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyokwisha eleza, CCM ni jabali, haliogopi dhoruba. CCM ni mti wa mkwaju, haung'oki wala kukatika kwa upepo. Tunakishukuru sana chama chetu kwa kuiona hali hiyo na kutukumbusha wajibu wetu katika kukabiliana nayo kwa kuchukua hatua za kuwaelimisha vijana wetu ili warejee katika mstari ulionyooka. Na leo hii kwa kupitia hadhara hii tunapenda kukuhakikishia kwamba sisi tuliopo hapa mbele yako na wenzetu wengi ambao hawakubahatika kuhudhuria mkutano huu, tupo imara, hakuna wa kutuyumbisha wala kutubabaisha. Faida za muungano tulionao sasa ni nyingi, tunazifahamu na kamwe hatutakubali kutoa nafasi kwa watu hao wachache kuuchezea, kuudhoofisha au kuuvunja kwa kisingizio chochote kile. Baadhi ya faida za muundo wa muungano tulionao sasa ambao tumejizatiti kuutetea ni kama zifuatazo. Kwanza, muungano ndio nguzo imara ya ulinzi wa nchi, uhuru na mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, na umeweza kudumisha umoja wa taifa letu, amani na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Zanzibar na Tanganyika kwa kipindi cha karibu miaka 50 sasa, na kuwa mfano wa kuigwa katika bara lote la Afrika. Pili, unazingatia mapatano ya muungano ya mwaka 1964 na umeweza kuondoa hofu ya Zanzibar kumezwa na Tanganyika. Hauhitaji gharama kubwa za uendeshaji ikilinganishwa na ule wa serikali tatu. Tatu, unatoa fursa kubwa kisiasa, kiuchumi na kijamii, hususan kwa Zanzibar ambayo eneo lake la ardhi ni dogo na idadi ya wakazi wake inaongezeka mwaka hadi mwaka. Nne, unawawezesha Wazanzibari kumiliki ardhi na rasilimali nyinginezo zilizoko Tanzania bara wakiwa ni raia wa Tanzania, sio wageni, bila kubaguliwa wala kuwekewa vikwazo vyovyote. Hatua hii ni muhimu sana kwa Wazanzibari katika kujiimarisha na kujenga uwezo wao kiuchumi. Tano, unatoa fursa ya kupanuka kwa soko la biashara, ajira na uwekezaji katika nyanja mbalimbali na kuimarisha huduma za kijamii, elimu, afya, umeme na kadhalika miongoni mwa wananchi wa pande zote mbili za muungano. Sita, changamoto zake zinazungumzika na kutatulika bila kuvunja muungano, kwani kero zote zinazotokana na muungano wa serikali mbili zinaweza kutatulika na rasimu ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano imethibitisha ukweli huo. Saba, mfumo wa shirikisho utaifanya Zanzibar kutegemea kwa kiasi kikubwa misaada kutoka nje katika kuendesha shughuli za serikali, jambo ambalo litahatarisha uhuru na mapinduzi ya Zanzibar. Tunafahamu fika waliobuni na kuasisi muungano huu ni binadamu, hakuna mkamilifu zaidi ya Allah. Hivyo kuwepo kwa changamoto katika muungano huu tulionao sasa au mwingine wowote ule ni jambo lisiloweza kuepukika. Hivyo bila kutafuna maneno, tunawaambia wanaojifanya wanaharakati na wote wanaunga mkono, kwetu sisi hakuna mkataba, hakuna moja, hakuna tatu, ni mbili tu. Nitarudia, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunafahamu fika waliobuni na kuasisi muungano huu ni binadamu na hakuna mkamilifu zaidi ya Allah. Hivyo kuwepo kwa changamoto katika muungano huu tulionao sasa au mwingine wowote ule ni jambo lisiloweza kuepukika.
Hivyo bila kutafuna maneno, tunawaambia wanaojifanya wanaharakati na wale wanaowaunga mkono, kwetu sisi hakuna mkataba, hakuna moja wala tatu, ni mbili tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM na rais wa Zanzibar, kwa mara nyingine tena tunakupongeza kwa umahiri wako uliotuonyesha ndani ya kipindi kifupi sana cha uongozi wako na kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 hadi 2015 kwa mafanikio makubwa. Ni ukweli usio shaka, awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya mfumo wa umoja wa kitaifa imepiga hatua kubwa katika kuendeleza huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa wananchi wa Zanzibar, upatikanaji wa huduma muhimu kama vile umeme, maji, usafiri wa barabara, wa anga, bahari, afya, elimu na hata kilimo zimeimarika sana. Siku hizi hakuna tena mgao wa umeme, na tatizo la maji tunaamini unaendelea kulishughulikia kwa nguvu zako zote. Aidha, msimamo wako katika kuendeleza umoja, amani na mshikamano na muungano wetu upo wazi na wote tunaufahamu. Kwa hakika swala la kudumisha amani na utulivu miongoni mwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla umelipa umuhimu wa kwanza, na kila mmoja wetu ni shuhuda wa kazi nzuri iliyofanywa na serikali yako. Hongera sana. Nani kama Dr. Shein? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maumbile ya Zanzibar ni visiwa. Uchumi wake kwa kiasi kikubwa unategemea biashara na utalii, shughuli ambazo nyenzo yake ni amani na utulivu. Bila ya amani na utulivu, hakuna kontena litakaloletwa hapa Zanzibar na biashara ya utalii itadorora na kudhoofika sana. Maisha ya wananchi yatakuwa magumu zaidi. Uchumi wetu utaathirika na uwezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa kutoa huduma bora kwa wananchi utapungua sana. Kwa kuzingatia ukweli huo, tunasema amani ya Zanzibar kwanza. Hivyo tunakupongeza sana kwa msimamo wako wa kudhibiti amani ya Zanzibar kwa faida na maslahi ya wananchi wote. Dr. Shein oye! Ili kuhakikisha kuwa Zanzibar inaendelea kupiga hatua na kusonga mbele kimaendeleo, na wale wasioitakia mema hawapati nafasi wala mwanya wa kuivuruga amani yetu, tunakuomba ushikilie uzi huo huo na usiruhusu kiongozi, mtendaji au mtumishi yeyote wa serikali yako kutumiwa kwa namna yoyote ile katika kudhoofisha amani ya Zanzibar. Tunasema haya kwa sababu ukiumwa na nyoka, ukiona ung'ong'o hushtuka. Baada ya kazi kubwa ya kudhibiti amani ambayo ilichafuliwa kwa makusudi na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu, hivi sasa kimejitokeza kikundi cha watu wachache wanajiita Kamati ya Maridhiano ya Wazanzibari kutoka CUF na CCM, ambacho kwa hakika kazi wanayoifanya haina tofauti yoyote ile na ile iliyokuwa ikifanywa na wapinzani wa CCM. Mikutano na makongamano kadhaa tayari yameitishwa na watu hao kwa kutumia mbinu na mikakati ile ile iliyopita huko nyuma. Hivi karibuni watu hao wameanza kusambaza vipeperushi na mabango yenye maandishi na picha zile zile zilizokuwa zikitumiwa na vikundi hivyo. Lakini kuna jambo la ajabu. Kamati hii inayojiita ya maridhiano yenye wajumbe wa CCM na CUF imeundwa lini? Mbona sisi wana CCM hatuna taarifa nayo? Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaelewa fika kwamba chama chetu kina utaratibu wa kufanya mambo mbalimbali kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. Hivyo haiwezekani kuzuka mtu au watu wakaanza kujipachika vyeo kwa niaba ya chama chetu na sisi tukawanyamazia kuendelea kupotosha watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana CCM tunatoa wito kwa wananchi wote waliobahatika kuchaguliwa na wananchi katika maeneo yao Kuingia katika mabaraza ya katiba ya wilaya pamoja na yale ya kitaasisi, waende wakatoe maoni yao kwa uhuru bila kutawaliwa na jazba, na yalenge katika kuimarisha muungano wetu kama sheria inavyoelekeza na sio vinginevyo. Kwa kumalizia risala yetu, kwa mara nyingine tena tunapenda kukushukuru na kukupongeza kwa uongozi wako wa busara. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi wewe pamoja na viongozi wenzako wote ili muendelee kutuongoza kwa hekima, busara na uadilifu. Aidha, tunakutakia afya njema na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mapinduzi! Muungano oye! Wa serikali ngapi? Tena mbili bila.
Mapinduzi! Muungano oye! Muungano oye! Washirika ngapi? Washirika ngapi? Naona wenye mkataba wako wanisikiliza mimi. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mkutano wetu huu, mkutano ambapo mwenyewe ukija hapa mbele utajua kama Chama cha Mapinduzi bado kipo na kihai na kitaendelea kuwa hai. Mheshimiwa, mie kazi yangu kumkaribisha naibu katibu mkuu, lakini ningependa kukujulisha kwamba huu mkutano wa mikoa minne kichama na wenye viti wangu wote wane wapo, isipokuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kusini Pemba, hali yake kidogo si nzuri, ndo hakuweza kufika. Kwa hivyo hapa naye Bwana Alhaji bin Juma, mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini, onyesha mkono ulipo. Naye Alhaji Sheikh Maalim Mkuu ndugu Abdallah Ali, mwenyekiti wa mkoa wa Kusini Unguja, mwenyekiti. Naye Alhaji Yusuf umaarufu bini Mrefu, mwenyekiti wa Magharibi, tafadhali. Na naye mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Alhaji Mberwa ulipo. Hao ndo wageni waliokuwepo na leo, na mimi naitwa Alhaji Borasia Silima Juma, mwenyekiti wa mkoa wa Mjini. CCM oye! CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mimi nataka niseme maneno matatu tu. CCM oye! Ayatul munafiq thalatha, alama za muongo. Ya kwanza, anapozungumza husema uongo. Alisema Dr. Salmin Amour atakwenda kunako mkutano wake ule, alikwenda. Sisi tumesema Dr. Salmin Amour bin Juma atakuja leo, yupo hayupo? Hiyo ndo alama moja ya mnafiki. Alama ya pili, anapotoa ahadi Hatimizi. CCM oye! Na kuulizeni ndugu zangu wanakafu, mmekwenda Shimoni, mmerudi, mmekuja hapo, mmebomolewa. Hivi sasa hivi wale wako huko amewagombea, lakini ahadi zake si anasema nyie fanyeni, mie nitakusimamieni. Na ya tatu, anapopewa dhamana hufanya hiana. Dr. Shein amempa dhamana awe makamu wa kwanza wa rais. Hiana yake iko hapo. Utamkuta anakwambia kwa mie siwezi, mie siwezi, hakuna mtu anaweza kunyinyanyua, hakuna mtu anaweza hey. CCM oye! CCM oye! Sisi tunasema wana CCM, one day yes, one day yes. Karibu naibu katibu mkuu, uje mkaribishe huyo.
CCM oye! Dr. Shein safi! Mama Shein safi! Mama balozi safi! Balozi mwenyewe je? Komando vipi? Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein, mimi leo kwa kweli sina la kusema, na kwa kweli sitakiwi niseme zaidi ya kutoa shukrani kwa wana CCM na wananchi wa Zanzibar mliojitokeza kwa wingi kuhudhuria katika mkutano huu. Na washukuruni sana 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 sana. CCM oye! Leo mimi mkutano huu nilikuwa na challenge kubwa. Ya kwanza nilisema kwamba au tulitangaza kwamba Dr. Salmin atahudhuria katika mkutano huu. Wengine kichini chini wakasema hatokwenda. Lakini nataka niwaambie Dr. Salmini ni muungwana sana sana sana. Ametoa ahadi na ametekeleza. Amekuja hakuja? Dr. Salmin, tunakushukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu. Sasa nifanye kazi mbili kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti. Ndugu makamu mwenyekiti, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa, waheshimiwa viongozi wote, meza kubwa, bila ya kumsahau mama yetu, bibi yetu, kipenzi chetu Fatuma Karume. Mama Fatuma, tunakupongeza kwa kuhudhuria katika mkutano huu mkubwa. Mama Fatuma, asante sana. CCM oye! Na mimi nataka niwaambie, hii ndiyo CCM. Kama hamuijui, nendeni kawaulizeni wenzenu. Chama cha Mapinduzi katika masuala ya msingi yenye mustakabali wa taifa letu, umoja wetu, mapinduzi yetu, muungano wetu, tuko pamoja na hatuna mchezo katika kudumisha jambo hili. Na mkitaka kuthibitisha hilo, hata wale mnaodhani, manake mnajidanganya, tamaa ya fisi. Ukiona mkono unakwenda hivi unadhani labda utaanguka. Ndio maumbile ya binadamu, na binadamu wengine wakitembea hatari, hajanyanyua mguu mmoja kingaja kisha katika mara tano. CCM oye! Kwa hivyo katika masuala ya msingi Kuimarisha umoja, kuimarisha chama. Chama cha Mapinduzi tuko wamoja. Tunaweza tukatofautiana katika mambo mengine, lakini sio kudumisha mapinduzi au kudumisha muungano. Leo hapa tunao wageni wetu, si wageni. Ningeomba kabla sijamkaribisha mgeni rasmi niwatambulisheni kwamba tunaye mzee wetu Ali Amer Mohamed. Tumepata tatizo la muda, lakini hata hivyo tungependa basi alau msikie sauti yake kama yupo na anasema nini. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais wetu wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Dr. Shein, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa wote mlioko hapo, protokoli inazingatiwa, ndugu zangu, mabibi na mabwana, wanachama wa CCM. Kwanza nataka kuomba radhi kwa sababu huu mkutano unachangamsha. Niliposimama hapa nimepigwa na butwaa kwa kuona umma wa watu ulioko hapa, na natamani ningekuwa na wakati kidogo nikatoa joto langu. Lakini ndugu zangu, nakuombeni radhi sana. Kwanza kwa sababu ya heshima tu, mahali kama hapa yuko komando, yuko mwenyewe shujaa wetu Dr. Shein. Ni vizuri tukamwampa wakati akatupa vitu vya vunja jungu. Lakini nakuomba mgeni rasmi uniruhusu nifanye kitu hiki. Tumekuwa tunasikia sikia maneno huko, bado donge, bado donge. Sasa nawaleteeni salamu za wazee wa Donge na kupitia kwao za wananchi wana CCM wa Donge. Wanakwambieni hivi, Donge ni ya CCM na itaendelea kubaki kwa CCM, na kwao wao mapinduzi daima, muungano daima. Na kama mtu anataka kujaribu, hiari yake. Watu wa Donge hawapigi makelele sana, na wanao wasemaji wao. Mimi hapa msemaji wa Donge, asitokee mtu akajaribu kuisemea Donge ovyo ovyo. Mimi nimetumwa na wazee wa Donge. Hivi karibuni katika radio, katika TV radio, nimemsikia mzee Karume, mzee wetu, Mungu amrehemu huko aliko, anasema ala, ilipofika tarehe 12 tukapindua, potelea mbali.
Na watu wa Donge wanawaambieje? Watalinda na kuenzi mapinduzi na muungano potelea mbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Muda mfupi ndugu yangu, asanteni sana.
CCM oye! Kwanza CCM ina hazina ya wazee na vijana, si mnajua? CCM oye! Mikutano ya aina hii itakuwa inaendelea, na hiyo ndiyo kazi aliyonikabidhi Dr. Shein. Ameniambia kwamba wenzetu wamesema uongo vya kutosha. Sasa CCM tunaanza kujibu hoja baada ya hoja, na tunawahakikishia kwamba muungano wa serikali mbili ndio utakaochukuliwa na Wazanzibari wakati utakapofika, na hili hatulionei haya. Sasa kwa heshima na taadhima, tunataka tukuleteeni mzee wetu, atazungumza pale pale alipo, lakini mtasikia. CCM oye! CCM oye! Komando amesema hapana, nitapanda juu ya kiriri niwasalimie wanione. Asante sana mzee wetu, tunakushukuru.
Asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana, asante. Hamjambo, wazima, mupo, mko tayari? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na mimi niko tayari. Umoja wetu utadumu, chama chetu kitadumu, Afrika yetu itadumu. Asanteni sana. Vijana wangu mupo? Juzi.